Just control them. Tayari ile fuel ipo na haiepukiki. Maana yake ni kwamba watu ikitokea ajali waepuke, wasikimbilie maeneo hayo, si ndio?
Yeah, that is the great call.
Na labda waweke tu like maybe polisi mfano wawe makini, siwezi nikawasemea sana, labda tu kwamba wao wanaweka barricade, waweke kama barrier kwamba ile eneo ni hatari, mtu asipite, kwa sababu ni ngumu sana kucontrol watu ambao wanatafuta wachote mafuta.
Mm-hmm.
Kila mtu anatafuta achote mengi ili apate hela zaidi, si ndio? Kwa pale ni watu wenye tabia tofauti tofauti na wengi knowledge yao kuhusu mambo ya usalama sio sana.
Yeah. Mm.
Kwa unaweza kukuta kwamba ni rahisi sana kuna nili. Kwa labda nini kifanyike, wanaweza wakapewa elimu watu. Nadhani nyinyi ni watu wa media, wanaweza vikawa hata kuna vipindi labda somewhere watu wanaongea kuhusu usalama, watu wakipata ile mambo ya usalama then anaweza wakawa conscious kidogo kuhusu hayo mambo, kufika labda kwenye storage facility, na pia kuna downstream ambayo inahusika sana sana na processing na kwenda kwenye distribution kwa ajili ya customer.
Mm-hmm. Yeah, ndo kazi yetu. Yeah, okay. Mm-hmm. Yeah, okay.
Na sasa mimi maana yake ni kwenye upstream sana sana, lakini pia uzuri ni kwamba nina knowledge pia ya kuhusu usalama wa wafanyakazi katika maeneo mbalimbali, hasa ya petroleum na vitu kama hivyo. Kwa generally tuanze kwamba kwa nini mnyoto hutokea.
Mm.
Ndio kama nilivyosema kwamba moto unatokea kunapokuwa kuna vitu vitatu. Yaani kunakuwa na fuel, si ndio? Sijui Kiswahili chake ni nini, yani exactly, yeah.
Ah, mimi naandika Kizungu labda huyo ndo ana.
Kwa kunakuwa na fuel, heat pamoja na oxygen, si ndio? Sasa wanasema ni triangle ambayo inatengenezeka kwamba if you want to limit moto usitokee, you need to limit one among the components, si ndio? Kwa ukitaka kwamba uzuie moto usitokee, ukitoa oxygen obviously moto utatokea. Ukitoa heat zikabaki mbili hautatokea pia. Ukitoa fuel zikibaki mbili pia hautatokea. Hii tunasema ni triangle ambayo siku zote hata kwenye kuzima moto kufanyaje ndio technique zinazotumika, si ndio? Sasa basi labda tuende kwenye petroleum, kwa nini inalipuka? Kwa kama nilivyosema kwamba inaanza kwenye upstream, midstream na downstream. Sasa kwenye upstream kinachofanyika ni kwamba wakati wanachimba, wanapofanya uchorongaji and drilling, kuna kuwepo na hatari kubwa ya kutokea moto na tunasema ni blowout. Sasa wanapokuwa wanachimba, tunahakikisha kwamba reservoir inakuja kwenye formation, si ndio? Sasa ile inakuwa ni unintended kwa maana kwamba ikija inaweza baadaye ikawa kubwa ikasababisha blowout. Kwa blowout kwamba yanatoka, yani yanatoka, kwa sababu unajua kisima kinapochimbwa, blowout kwamba kuna kuwepo vinatoka kwa pressure kubwa juu. Sasa kwa kuwa kule juu unakuta kuna vitu mbalimbali, kama kuna source of ignition, most likely inatokea moto. Unaelewa? Lakini pia inakuwa ni flammable. Kwa tunasema inapokuwa flammable maana yake inapata moto kiurahisi. Kwa kuna vitu pia vinaitwa flash point. Au flash point maana yake ni kwamba inapata moto kwa kiasi gani, sijui umenielewa. Yaani kwamba kuna flammable na combustible fluid.
Aha.
Kwa flammable yenyewe ni ile ambayo inaweza kwenye joto, yani flash point yake inaweza sasa moto kutokea inakuwa ni kuanzia degree